Huku haya yakijiri, baadhi ya wabunge kutoka vyama vya ODM na UDA wamemkashifu vikali aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kusema kuwa huenda machafuko yakazuka iwapo Rais William Ruto atashinda muhula wa pili katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Gachagua kwenye mahojiano siku mbili zilizopita alisema iwapo tume ya IEBC haitawajibikia vilivyo swala hilo, basi huenda yaliyosheheni mwaka wa 2007 yakarejelewa tena. Mike Kaguongo na maelezo kamili.
Kenyans have solutions to all the problems that bedevil this nation.
Siku mbili tu baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kutoa matamshi tatanishi kuhusu vurugu za mwaka 2007, baadhi ya viongozi wanaoegemea upande wa serikali wamemkashifu vikali, sasa wakisema huenda yakazua sintofahamu miongoni mwa Wakenya. Mbunge wa Alego Usonga Samuel Atandi na mbunge wa Kuria Mashariki Marwa Kitayama wamewataka Wakenya kutanguliza amani na kuwapuuza viongozi ambao semi zao zinaweza kuchochea mgawanyiko nchini.
So he should be the last person to talk about political violence. Because if he is the one who's going to agitate for political violence, then he must be worried, he should be worried that his members of this community are everywhere.
Amani hii tuliyo nayo, hatujakuwa na amani hii kwa kubahatisha. Viongozi wetu wameipangia, wakaiona na wakatazamia.
Viongozi hao sasa wamemshutumu Gachagua kwa madai ya kuwa na tamaa ya mamlaka, huku wakimhusisha na maandamano ya mwaka jana dhidi ya serikali ambayo yalikaribia kuvuruga utawala wa Kenya Kwanza.
Zakayo ashuke asishuke?
Huku hayo yakijiri, viongozi wa vijana wakiongozwa na Morara Kebaso na Samuel Mukaure wamesisitiza umuhimu wa kufanikisha uwajibikaji kwenye uchaguzi ujao wa mwaka 2027, wakiitaka tume ya IEBC kudumisha uhuru na haki.
The young people of this country can lead. We are not too young to lead. Kutoka saa hii nilisikia mwingine akisema ati watafanya vile walifanya 2007 kwa sababu wamezoea kupiganisha vijana. Mimi nataka niwaambie hivi, in 2027 hakuna kijana atapiganishwa na mwingine.
Tusipopata justice for victims of police brutality, tutarudi pale pale. Ufisadi kama itaendelea, tutarudi pale pale.
Serikali imeweka wazi kuwa haitavumilia ghasia zinazochochewa na siasa au uchochezi wa kikabila.
Hebu warushie flying kiss moja tu.
Huku viongozi wa vijana wakizidi kuhubiri injili ya amani miongoni mwa vijana, viongozi wa kisiasa kutoka upinzani na upande wa serikali wanazidi kutoa wito kwa vijana kuchukua vitambulisho katika juhudi za kufanikisha upigaji kura mwaka 2027.
Ama jamaa bas. Si mumeona ni mali safi? Hata akili yake pia ni safi, hata roho yake ni safi. Haya, niko hapa na kiongozi anaitwa Benson Munene, anasimama MCA Dandora.
Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Wapi mheshimiwa?